Oh my God. Mimi hata nimeonea huyu msichana huruma. Mercy. Mercy yule wa Canada. Nimekuonea huruma sana ndugu yangu. Nimekuonea huruma. Nimekuonea huruma. Oh, unajua mimi for example nimekosana na girlfriend yangu. Siwezi tamani hata kidogo tuwachane. Lazima tuangalie, tufuatilie. Je, ni nini kimeendelea hadi mambo ikuwe hivi venye haikuwa? Because if someone can go, if you can give someone 7 million, anafanya project yake, anaandika kwa jina ya mtu mwingine, sio mtu ambaye amempea pesa, lakini mtu mwingine. Lakini nikikuja nikifikiria venye huyu Mercy alikuwa anaongea upuzi, naweza sema oh, Omondi asirudi na yeye, lakini naona kama Omondi roho yake bado iko ngumu sana. But kama ni kitu ambayo inaweza tengenezwa ili hadi warudiane, sioni kama ni mbaya, because huyu msichana kama yuko careful, she's going to die poor more than the way she was before. Nimesikia ameuliza mambo ya passport, sio Omondi anarudi. Hata wewe msichana uko na passport, enda upande ndege uende Canada, ufuate maisha yako, utafute maisha, utafute maisha yako, achana na Omondi. Alafu namroga akose nguvu ya kiume kwa sababu alikuwa na Mercy. Ule ule jamaa ndiye amemroga. Eh, sio uchawi ni real. Sasa if ungekuwa Omondi wewe mvulana ama msichana, huyu ungefanya nini? Ungeacha huyu msichana totally, ungewacha kabisa, ama mngeongea kando ya kamera na ongea na daktari atengeneze hii ndoa yenu ikuwe imara? Je, do you want to tell me huyu Mercy huyu na ile boy wake ambaye alikuwa hapa Kenya, do you think hawajui kitu ambayo waliwafanyia Omondi? Do you think hata huyu msichana hakwenda kwa waganga? Si alienda ile Omondi ampee hiyo pesa yote, mtu akuja akupee tu ghafla hivyo, na msichana mwenyewe nikiangalia kichwa yake inakaa kama basidi na matiti ni kubwa. Do you want to tell me? Do you want to tell me huyu msichana hakuwa involved in this issue for Omondi kukosa nguvu ya kiume? Daktari, nakusihi na nakuomba tengeneza Omondi. Na let me tell you, Mr. Omondi, now you know, you know, you know what you don't know, now you know wasichana ni wakina nani. Once bitten, twice shy. Usiende mbio mbio na mambo ya wanawake. Tulia, fanya mambo zako, Mungu atakupea yule inafaa kwa maisha yako. Eh, don't force her with relationship. Manake mimi sijui wanawake wanga wanatafuta nini. Ukipata mtu ako na pesa bado unapata tu anatoka nje ya ndoa anaenda kwingine. I don't know what they need in their life. Lakini Omondi mimi nimeshukuru sana, daktari mkali, Kukuregesha mali yako. Be blessed, Daktari. Be blessed, Patron the PL. Be blessed, Mr. Mondi. Confuse. Let make this your enemies to confuse.